Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, namtunukia Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa, Rais wa awamu ya tatu ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa chuo wa kwanza wa Chuo Kikuu cha Dodoma, degree ya Doctor of Law honoris causa posthumous ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Viongozi wote wa serikali na CCM walioko hapa, viongozi wengine wote wa chuo, wafanyakazi na wanafunzi na wahitimu wote wa mahafali ya 11 ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Habari za mchana. Awali ya yote, naungana nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya zetu na uhai wetu aliotujalia kwa kutuunganisha hapa leo tena kwa jambo la furaha. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa heshima kubwa sana ninasimama hapa kuleta kwako kwa Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma shukrani za dhati za familia ya marehemu Benjamin William Mkapa kwa heshima hii kubwa mlionipa ya kumtunukia shahada ya uzamili ya heshima ya chuo hiki, chuo alichokipenda mno katika uhai wake. Huyu alikuwa rais wa awamu ya tatu wa nchi yetu, lakini kwangu alikuwa mume wangu mpendwa tangu kabla hajaingia kwenye siasa na hatimaye kuwa rais. Hivyo niwie radhi iwapo wakati mwingine nitalitaja kwa jina nililomuita tangu aliponichumbia la Beni. Pamoja nami wapo watoto wetu na wanafamilia wengine, hivyo naomba mwaruhusu wasimame pale walipo ili wawaone wawasalimie. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kama nilivyosema hapa, nipo hapa kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi na jumuiya nzima ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa heshima hii. Leo ni siku ya muhimu sana kwa familia ya marehemu Benjamin William Mkapa. Nimejiona nimepewa heshima kubwa kusimama mbele yenu kutoa shukrani hizi. Pili, naomba niungane na makamu mkuu wa chuo Profesa Faustin Karani B kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ushindi mkubwa aliopewa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Nina uhakika kuwa kama Ben angelikuwepo angelifurahi na kufarijika sana. Tatu, na kupongeza sana Balozi Mhandisi John Kijazi kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa chuo kikuu hiki kikubwa. Nasi familia ya marehemu Benjamin Mkapa tumefarijika sana kwa uteuzi wako, kuwa tunaamini chuo hiki ambacho Ben alikipenda sana kitaendelea kuwa kwenye mikono salama. Nne, nawashukuru viongozi, wahadhiri na wanafunzi wote wa chuo hiki kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ingawa nimefika hapa mara kadhaa nikiwa na Ben, sikupata nafasi ya kuwapongeza. Hongereni sana. Tano, nawapongeza wahitimu wote wa leo na wa ngazi na fani mbalimbali, nao hongereni sana. Sita, nawapongeza wazazi na walezi na wahitimu. Nafahamu kuwa kwa baadhi ya familia wazazi hulazimika kuwajibika sana ili kuhakikisha Watoto hao wanapata elimu bora na wamefanikiwa. Nami naamini mahafali haya ni ya mwanzo wa mafanikio ambayo ninyi wazazi mnayatarajia kwa vijana wenu. Hongereni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, naamini kwamba mmefikia uamuzi wa kumtunuku marehemu mume wangu shahada hii kwa kutambua mchango wake wa kujitoa kwake kwa Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa taifa kwa ujumla. Sisi familia yetu tunashukuru sana kwa uamuzi wenu huo. Wakati wa uhai wake, Ben alitunukiwa shahada nyingi za heshima, na mara nyingine nilikuwa namsindikiza akienda kukabidhiwa. Lakini lazima nikiri kwamba shahada hii ya Chuo Kikuu cha Dodoma ni ya pekee na ya kwanza kupewa akiwa ametangulia mbele ya haki. Sisi familia yetu tunashukuru sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa Ben alifanikiwa kuandika na kuchapisha wasifu yake kabla hajafariki. Ni kumbukumbu nzuri na ya maisha yake. Ameondoka wakati amejiandaa kuanza kutafsiri kitabu hicho kwa Kiswahili kama alivyoahidi wakati alikizindua, ili Mtanzania akisome kwa lugha aipendayo. Nimehakikishiwa kuwa wapo watu wamejitolea kwa ushirikiano wa serikali kuhakikisha ahadi yake hiyo itatimizwa. Hivyo naomba wananchi mvute subira. Wale ambao tayari mmesoma wasifu yake hiyo, mtakuwa mmeona ni kwa kiasi gani maisha yake hapa duniani yalitawaliwa na moyo wa kujitolea, uzalendo, kusamehe pamoja na mapenzi makubwa kwa nchi yake na Watanzania wenzake. Ingawa leo hatunaye, ninaamini kuwa kumbukumbu yake daima itaendelea kuwa nasi na kuwahamasisha Watanzania hasa vijana kufuata nyayo za waasisi wa taifa letu na viongozi waliofuatia. Wote wamefanya mengi waliofikisha taifa letu hapa lilipo. Tuwaenzi kwa kuendelea kutumikia nchi yetu kwa uwezo na moyo wetu wote. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Ben alikuwa mtu wa kupenda, hakupenda sifa. Alijituma sana kutekeleza kwa uwezo wake wote kila jukumu alilopewa, liwe la kitaifa, la kijamii, na kikazi, la serikali, kwenye chama. Hivyo ndivyo alivyofanya alipopewa heshima na Watanzania wenzake kuongoza taifa letu. Ben aliishi kile alichofundishwa na waburuda wa Kibenediktini, ora e labora, maana yake ni sala na kazi. Kwenye sala hiyo aliamini ni yake binafsi, lakini kwenye kazi aliamini kuwa ni mafanikio yake yalitegemea wengine wengi. Hatimaye Watanzania wote, hasa alipokuwa rais. Angekuwepo hapa mwenyewe kupokea heshima hii, najua angesisitiza alichoweza kukifanya hata mkaona anastahili heshima hii. Hakufanya peke yake, bali kwa kushirikiana na msaada wa wengine, ukiwemo ninyi mlio hapa. Mkono mmoja hauchinji ng'ombe. Kwa niaba yake nashukuru mno kwa mlivyomsaidia na ambavyo sasa mnatunza. Shahada hii mliyomtunukia inaongeza kwenye orodha ya mengi mnayoyafanya kuhifadhi kumbukumbu yake. Tayari hospitali yenu ilishakuwa na jina lake. Sasa naona jengo kuu la utawala nalo linaitwa Mkapa Building. Kwa hakika mmethibitisha ile methali ya Kiswahili isemayo, mwanadamu atakufa jina lake litakaa. Kwa upendo wenu mkubwa kwake hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, jina la Beni litakaa kwa heshima stahiki vizazi na vizazi. Naamini kwa niaba ya familia yetu nawashukuru sana na kuhifadhi kumbukumbu yake. Wema wenu hautaoza kamwe. Tunayo pia mithali isemayo hakuna habari isiyo na mawimbi. Na natambua kuwa upo uwezekano kwamba katika miaka mingi aliyofanya kazi nanyi katika chuo hiki, pengine yapo mawimbi yalitokea. Kama ndivyo, basi niruhusuni nimtakie radhi kwa niaba yake na familia yetu. Ninajua yeye kwa hakika hakuondoka na kinyongo na yeyote. Ninamaliza kwa kurejea kwa dhati kabisa shukrani zangu na za familia yetu. Tunawashukuru sana ninyi nyote, jumuiya ya uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa heshima hii kubwa mliotupa kwa kutualika kushuhudia kumtunuku mpendwa wetu shahada ya heshima ya uzalimu. Kwa shukrani, furaha na faraja sana tunajivunia tunu hii mliopewa. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Tunashukuru kwa kunisikiliza.